Sogea hivi, sogea hapa, shika vidole, usiniangalie mimi, kamata vidole. Ase, inama, inama, shika vidole. Allah, darasani niangalia kwa dharau, mtanyooka tu. Hata kama msijifanye, najua mmeumia washenzi nyinyi.
Mwalimu, hivi kwa nini unawapiga hawa wanafunzi?
Kwa nini nisiwaadhibu?
Alafu wewe hapa ni mgeni. Hivi tangia umefika hapo ushawahi kutuona sisi tunawapiga hawa wanafunzi? Hebu mambo mengine wewe unauliza kwanza.
Kivipi yani?
Hebu mwambie huyu.
Yaani kiujumla hawa wanafunzi waga tuwachapi hawa. Maana kila mwalimu aliyethubutu kuwachapa aliishia kupotea tu.
Hivi nyinyi walimu ni mna akili timamu kweli nyinyi? Yaani watekaji waache kuwateka mabilionea huko, sawa, wakachukue mali, waache kuwateka watu ambao wanaiongelea vibaya serikali, waje kuniteka mimi mwalimu ambaye na waadhibu wanafunzi kwa kukosa. Hawa watekaji gani hao watakuwa hawana akili? Mimi siamini kwenye hicho mnachokiamini. Mimi nasema hivi, mwanafunzi akienda hovyo lazima nimwadhibu. Kauli mbiu yangu moja tu, mimi hapa mwalimu, mwanafunzi akiwa mtovu wa nidhamu, haelewi anachofundishwa na kuelekezwa na walimu wake, bakola na adhabu nyingine ndiyo msingi wa hili jambo. Haiwezekani mwanafunzi anakuja hapa manywele marefu, sawa, wanakosa nidhamu, alafu ni wachekechekeni, napiga bakola. Hala, ebo.
Mwalimu. Iweni huyu mwalimu, sidhani kama kesho atafika huyu. Na hivi anajifanya jeuri.
Yaani tumwombee tu Mungu, maana hajui alitendalo.
Wanafunzi wachawi.
Sasa hivi ni saa 4. Na huyu mwalimu mgeni mpaka sasa hivi hajafika. Wewe unahisi nini kitakuwa kimemkuta?
Sio kuhisi ni nini kimetokea. Huyu kashapotezwa huyu. Yaani kwa kitendo cha kuwachapa wanafunzi wale jana, huyu kashapotezwa huyu. Naona ni huyu anakuja.
Mwalimu, uko salama?
Kwani mmesikia taarifa mnaumwa?
Tulijua umeshapotea wewe. Maana wale wanafunzi mtu ukiwachapa lazima upotee. Tukajua umeshapotezwa tayari.
Yaani nyinyi ni walimu lakini hampo smart kabisa. Hivi kweli mnaamini hayo mambo ya walimu kupoteza? Yaani mwalimu unapotezwa vipi? Mimi napotezwa vipi? Au walimu walitoroka hapa shuleni kwa madeni yao huko binafsi? Hakunaga habari za kupotezwa. Au unapotezwa vipi? Kivipi yani? Sasa nyinyi walimu akili zenu mbovu kabisa. Safi. Naona mabosi wa hii shule ndio mmefika sasa. Mimi mwalimu wenu nikifika kwa kuchelewa na nyinyi mnachelewa, si ndio? Mnachekesha, mnacheka. Nachekesha, eh? Safi, mtacheka sana. Sasa nisikilizeni. Huko mlipo, lukeni kichulachula mpaka hapa kwangu. We tulia we mwalimu. Lukeni kichulachula msinichekee mimi. Ala! Hey! Aseluka! Shika miguu. Shika, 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 shika. Aya, kwenda. Vitoto vinadharau hivi. Sogea na wewe. Shika, shika miguu. Hiyo dharau yenu itaisha. Mimi nimefika hapa. Itaisha nawaambia. Ala, shika. Shika, shika. Usinichekee mimi wewe. Kwenda. Vitoto vya namna gani hivi?
Vitoto vya 2000 hivi havina akili kabisa hivi. Kichwani hamna kitu. Vinaniletea mimi usugu.
Mwalimu, wewe hauogopi? Yaani ninakwambia ni afadhali ungetusikiliza sisi. Wale wanafunzi hawafai wale.
Sikiliza, huo ushauri wenu ndo nyinyi ambao mlisema mwanzo kuwa sijui sitoamka, sijui sito nini, na nimeamka sasa hivi mzima, mnajifahamu na shangaa shangaa. Mimi kauli mbiu yangu ni moja, Mwalimu Selemani. Mwanafunzi akiwa mtovu wa nidhamu, sawa, hawasikilizi walimu wake, bakola na adhabu nyingine ndiyo msingi wa hili jambo.
Wewe, inawezekana na wao mwalimu mchawi kama wao, kwa sababu mpaka leo bado hajazulika, na kati walimu wengine wote wameshazulika, mpaka leo hawapo.
Yawezekana au itakuwa wanafunzi hawa nguvu zimeisha hawa, ndio maana yeye baada ya kuwachapa hajadhulika na lolote. Hapa sasa itabidi na sisi tuanze kuwachapa eti. Lakini hilo wazo la kijinga hilo. Hebu twende bwana.
Wanafunzi wachawi, wanafunzi wa ajabu, wanaruka juu sana.
Kwani mama, huu mfungo unaisha lini? Maana kuna kimwalimu kimekuja pale shuleni, yani kinatusumbua iko kina kielele kiasi kwamba yani anatupiga muda mwingine. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nimuoneshe kuwa sehemu aliyowasha moto hakustahili kuwasha.
Nasemaje?
Yaani mama wewe acha tu. Katuchapa, katukung'uta, katupigisha kichura. Hapa nipo nimechoka. Fimbo zinauma mama. Yaani tumejikaza tu.
He. Huyo mwalimu ni nani mpaka aingie maungoni mwenu? Kwani walimu wengine hawajaambia nyinyi hamchapwi?
Kameambiwa sema ni kajeuri, yani kanaonekana yani kajeuri jeuri afu kajuaje.
Ananichokonoa, hanijui vizuri mimi. Watoto wangu mimi anawachapa, yeye ni nani? Eh? Sasa sikilizeni mwanangu. Huu mfungo hada mwezi mmoja tu utakuwa umeisha. Baada ya hapo tutaruhusiwa kutumia nguvu zetu kama kawaida. Wala msijali, tutamla nyama kama tulivyowala walimu wengine.
Afu mimi bi mkubwa, yaani naomba hiyo mfungo ukiisha tu hiyo kazi nikabidhiwe mimi. Kwa sababu ndo nina hasira naye, yani sipati picha nikimkamata, yani nikimshika akiingia kwenye 18 zangu atajuta.
Yeye ni nani na ana mamlaka gani kwenu nyinyi?
Yaani mama acha tu, na kikoti chake cheusi cheusi kasema tumuwezi.
Eh? Yaani nyinyi hamumwezi yeye. Dawa yake inachemka.
Wanaleta miujiza.
Wanafunzi wachawi hayawe.
Hayawe.
Wanafunzi wachawi yalawe.
Yalawe.
Mmechelewa tena leo, si ndio? Mimi wala hamnikomoi kama mlikuwa mjui. Mnajikomoa wenyewe kwa sababu nyinyi ndio mnayepewa adhabu. Nyinyi si mnajifanya watukutu, mmepinda, mnakuja sasa hivi mchana kweupe kama shule ya baba yenu, si ndio? Sasa mimi nafuata vile vile kama kauli mbiu yangu inavyosema. Mwanafunzi ambaye hana nidhamu, asikilizi mwalimu wake anasema nini, bakola na adhabu zingine ndio msingi wa hili jambo. Shikeni hapo.
Hivyo mwalimu anatuchukuliaje wewe? Unajua tumekuvumilia tumekuchoka eh? Aliyokuambia sisi tunachapa hapa shuleni nani? Nengeneka kitakulamba.
Wewe unaniambiaje mimi hivyo? Eh? Mnanijibishaje mimi hivyo nyinyi? Mnajifanya mmepinda? Nyinyi msipigwe ni wakina nani nyinyi? Eh? Nyinyi, mimi nimefundisha vichaa kuliko nyinyi. Msifikiri kwa vile mimi ni mwalimu mpya hapa, labda ni mpole mpole au sijakutana na vichwa ngumu. Nimekutana na vichwa ngumu zaidi ya nyinyi washenzi nyinyi. Sasa leo ngojeni niwaonyeshe kwanza. Nyinyi mbona wanafunzi bana?
Niachie huko. Vipi?
Ala. Eh bwana wewe. Wewe yule mnichukuliaje mimi yule?
Yule ndugu yako sijui dada yako ananijua mimi? Asila zake namalizia kwako. Shika hapa. Nimekwambia shika hapa.
Niachie huko liangalie.
Ha! Ha! Hawa watoto wananichukuliaje mimi? Wananifahamu vizuri mimi. I say, nakuja mpaka kwenu. Nasemaje? Nakuja mpaka makwenu niwaonyeshe kuwa mimi mwalimu, mimi mwenyewe nimepinda vile vile. Mnafikiri kabla kuwa mwalimu mimi nilikuwa muuni. Sasa nakuja niwaonyeshe huko. Hala. Eh bwana.
Wanafunzi wachawi, wanafunzi wa ajabu, wanaruka juu sana, wanaleta miujiza.
Afadhali nimekuona. Wewe mguu ulikuwa wa kwako. Nani aliyekupa ruhusa uwapige watoto wangu?
Aha. Wewe kumbe ndiye mama ya wale watoto watukutu eh? Basi hata mimi pia huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
Sitaki kujua hilo. Walimu wenzio hawajakwambia kama wale watoto hawapigwi? Wewe unanijua mimi ni nani? Na wale watoto unawajua ni wakina nani? Mpaka unaingia unawapiga. Wewe ni nani?
Sikiliza we mama, nikwambie. Haijalishi wewe ni nani wala wale watoto wako ni wakina nani. Kama wewe sijui ni mjumbe, sijui mwenyekiti wa serikali za mitaa, cheo chako ni kwenye ofisi yako. Watoto zako wanapokuja shuleni, haijalishi wale ni watoto wa kina nani, inabidi wafate matakwa na kanuni za mwalimu na shule inasema nini. Sio kisa wewe sijui ni nani ndo watoto wako sijui wanyenyekewe kama nani. Mimi kauli mbiu yangu ni moja tu. Mwanafunzi akiwa mtovu wa nidhamu na asikilizi mwalimu wake anamwambia nini, bakola na adhabu nyingine ndiyo msingi wa hili jambo.
Na mimi nakupa onyo, usipojirekebisha ndani ya mwezi mmoja, kupotea na kifo, hiyo ndio itakuwa msingi wa hili jambo.
Wanaruka juu sana, wanaleta miujiza.
Tisha.
Wanafunzi wachawi hayawe,
Ayawe.
wanafunzi wachawi.
Wanafunzi wachawi, wanafunzi wa ajabu, wanaruka juu sana, wanaleta miujiza.
Wanafunzi